Guys, mumeona hiyo? Mumeona ya kwamba Tash alikuwa amefanya due process ya kuadopt WATOTO wake? Mumeona ya kwamba alikuwa amefanya process ya kuadopt, ako na papers za kuadopt hawa WATOTO. Yani in short, hawa WATOTO ni wake. Guys, mumeona kweli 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 kupata pesa si kila kitu. Mumeona unaweza kuwa na pesa lakini ukose character. Ukose character.
Oza, oza oza timu Safara Gathimiti. Mungu awabariki sana. Ina area naitwa Kuria wa Henry. Kuria Henry sinanga mambo mengi. Lakini nimekuja nikiwa nimeboeka sana, nimekasirika. Mi ni brother ya Betty Bayo na sijafurahia venye Betty Bayo inaendelea. Unajua mimi sijafurahia hata kidogo. Watu wanasema Tash achukue WATOTO wa Kanyari, lakini kuongea ukweli hata wakati Betty Bayo alikuwa uhai, bado Kanyari alikuwa anasimama na WATOTO wake. So mimi kama Kuria Henry, mimi nawezaonelea WATOTO wapatiwe Kanyari. Huyu mzungu Tasha hatukuchuki, lakini tukimaliza mambo ya mazishi, wewe usichukue WATOTO wa Kanyari, wewe uende utafute wako huko, hakuna kusikiliwa huruma. We ni mwanaume, hiyo miaka yenye yote umekaa na Betty Bayo ungekuwa umeongezea katoto kako, lakini kwa sababu huko unataka au ni wa Kanyari. Na Betty Bayo anakuwa na nyimbo mzuri sana, na mkumbuka na nyimbo inasemaga Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku. Yaani unajua Betty Bayo wako na nyimbo mingi, na mimi kitu yenye ningetaka kusema timu Safara Gathimiti, mimi kama venye tumefollow ile story ya Betty Bayo, tunaonekana kama angekuwa amepata pesa angekuwa ametuacha, unaona.
Mhm. Eh, eh, mhm.
So hizi mahospitali zenye ziko huku wenye wanasema SHA inafanya kazi, huyo ni msanii mwenye angekuwa ameshaokolewa, lakini saa hii hamwezi muokoa juu ashakufa.
Mm.
Nimesikia hosi yenye alienda anaitishwa deposit ya more than 200K, na mi kulingana na venye najua Betty Bayo sio mtu mwenye akipata shida ati anakuja kuleta mambo yake online.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Eh.
Kule si kama chokora ya Kanairo, kule ni mtu anakaa na vitu zake, unaona. Na ndio maana tunasemanga tuache tuweke Mungu mbele, tukijuaga mambo zingine venye kunaendelea. Betty Bayo ulale salama, watu wanapatana pale Blue Spring, Karangwa Muraya, asante sana umeshikilia Shirwa GP, nimewaona huko Ben Githae. Sasa tunangojea Safara Gathimiti akuje tuende tutembee huko na Mungu awabariki sana. Na mimi nitakuwa Kuliani. So hii mambo ya Betty Bayo kwa kuongea ukweli mimi ijanifurahisha.
Mhm. Sasa si tunasikia aje ati Betty Bayo alikuwa amesaidia huyu mzee wake anaitwa Tash kufanya ile process ya kuadopt WATOTO.
Mazishi ikiisha.
So ujue kama alimaliza hiyo process ya kuadopt WATOTO na ni Betty Bayo alisema Tash adopt hao WATOTO na wakafanya hiyo process. Unajua ni ngumu sana Kanyari kurudishiwa hao WATOTO, ama hujui hivyo?
Na mimi nikuulizaje Safara?
Mhm.
Hawa WATOTO ni wa Kanyari.
Mhm.
Na ulisikia venye Kanyari alisema hata kama waliachana na Betty Bayo, yeye amekazana sana, at least hata WATOTO wake wanasomea international school.
Mhm. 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 Eh. Mhm.
Sio Tasha aliwapeleka, ni Kanyari aliwapeleka.
Eh. Aha.
So mambo ya kuja kutuambia ati sijui Tash, Tash, Tash. Wewe kwanza, wewe Tash ni mzungu.
Mhm.
Hufai kukaa na WATOTO wa Kenya. Ataenda kuzaa WATOTO. WATOTO ndio wanarudi kwa Kanyari kama mbaya mbaya.
Na unajua wamefanya hiyo process, Betty Bayo alimsaidia.
Hiyo ni shida yake.
Eh?
Hiyo ni shida yake.
Sasa hapa patenda aje kama familia mama, wewe unaona kutenda aje?
Wacha kwanza tumzike, lakini hiyo mambo mengine hatuwezi kubali Safara.
Mm. Kwa nini?
Aye, Tasha endi na WATOTO.
Eh? Kwa nini?
Wewe wewe unaweza taka matwins wako wabebo hivyo hivyo.
Eh?
Eh?
Enyewe huwezi kubali.
Huwezi kubali.
Eh.
Hapana hiyo.
Mhm.
Wacha tumalize mambo ya ibada, alafu tujue ni aje.
Eh.
Sisi tutakuwa huko sisi watu wa mazishi.
Eh.
Hapo ndio tutajua, hapo tutatoa furugu kama WATOTO.
Ah, hiki kim.
Oza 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 oza. Mi naenda kama Kuria wa Henry. Ya kwanza ni kuwashukuru sana mafans wa timu Safara Gathimiti. Tunasemaga Mungu awabariki sana na Mungu awatende wema. Leo mshindi wako wapi? Ndio ako behind ya kamera kwa sababu masafara hawajafika. Na taoni kubaya, huwezi patia mtu yoyote simu. Sasa mimi nimekuja hapa kujitokea kwa sababu mimi ni brother ya Betty Bayo. Na mimi nisijafurahia sana. Sijafurahia kwa sababu mimi kulingana na venye nimejua Betty Bayo, nilimjua wimbo ya 11th hour. 11th hour. Sasa walikuwa wameona na Kanyari. Juu Kanyari alianikwa mambo ya 310 na yeye Betty Bayo akamtoka. Lakini hata kama alimtoka, Ye watoto wake hajaiachilia. Watoto wake wanasomea international school.
Eh.
Akina Sky.
Eh.
Si unaona Sky anaitwa Sky Victor Kanyari.
Eh.
Na kwa kijana kingine bado lazima kaeke Kanyari.
Eh.
Hawezi aka huyo mzungu.
Eh.
Tasha amekaa na Betty BAYO miaka ingine yote. Ungekuwa umegonga tuili na anakula vizuri. Sijui shida ya watu wenye wako na pesa inakuwa shida gani? We uko na pesa. Kama ningekuwa na pesa kama hizo mimi ningekuwa na twingi sana eh. Ni venye huku kwa ground kuna kuanga ni noma. So hata kama Tash ulisaidiwa na Betty BAYO, ati ndio haya watoto ukae nao, utajua kwa kidini yetu na kwa kimila yetu na Kikenya, hiyo ni kitu yenye haiwezi kubaliwa, kwa sababu hao watoto ni wakanyari, awe ni mwizi, awe ni nini, awe anaitisha 310 ama awe anafanya nini, watoto wake ni wake. Sisi tunasema hakuna mambo, hata kama Betty BAYO alisaidia, sijui alisaidiwa na nani, sijui alisaidia Tash atiende adopt watoto, hiyo Gathimiti hatuwezi kubali. Hata wewe si uko na tu vijana na uko na tutoi, hebu niambie mtu akijitokeza.
Na unajua, no, unajua Betty BAYO, unajua Betty BAYO yeye mwenyewe alikuwa amesign officially hao watoto wakuwa inherited. Yaani alikuwa anataka wamesign, wamefanyia process yote, sasa Tash ameadapt hao watoto.
So
So pengine Kanyari alipe Tash ndio akubali kuachilia hao watoto. No, sahi wako under yeye. Unajua hivyo? Eh.
Mpaka siku ya mazishi ifike.
Naye Kanyari uliona vile alitoa drama akisikia watoto wanaenda.
Hawa ni watoto wake, hawa ni watoto wake.
Eh? Eh.
Na kama hata kama ni wangu nakwambia nafunga mpaka hizo makanisa.
Kwa nini?
Ati watoto, mtoto.
Eh.
Na watu wanazunguka huku bila mtoto. Na wewe unapata watoto wakubwa unataka kupiga, unajua yeye anaweza furahia jua watoto wa Betty. Unaona hapa sijui, unaona hapa opposite home run.
Eh.
Kuna sijui bandi watoto wanaendaga kufurahia, sijui inaitwa Garden City ama nini opposite.
Eh.
Si Sky ni ambassador wa huko.
Ai, Garden City.
Mtoto wa Betty BAYO ndio Garden, ndio ambassador wa huko.
Eh. Aha.
Sasa hiyo amejiweza, wametoana na mama yake mbali mbali.
Eh.
Haiwezi fika ati kwa sababu ati tuseme mama yake ameondokea, ati watoto wabaki na ule mzungu, na sisi tunajua ukweli ako na watoto huko nje.
Eh. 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 Nani ako na watoto huko nje?
So sitashi.
Eh, huo mzungu.
Kwani si ndio?
Eh.
Wewe unaona kama huyo ni mtu wa kukaa miaka hiyo yote bila mtoto?
Ako nao.
Alikuwa amekuja kuuza kienyeji, arudi sasa kwao mazishi kisha. Watoto hakuna kuenda na wao hapa.
So watoto hawaachiliwi.
Ai, hiyo ni kitu tunaweza baka konga maandamano. Kwani hamtujui Gen Z?
Eh.
Hiyo ni kitu tunaenda kwa Kanyari tunamuitisha pesa tunawaletea watoto wote. Kwanza hata siku ya mazishi inakuwaga mzuri sana, si wako hapo.
Eh. Eh.
Si Kanyari atupatie 10,000 10,000.
Eh.
Mimi naweka kwa Wadinga na tunapatana kwa kanisa yake, si ni watoto wake. Bora mimi tuongeleage mambo zingine akiwa ameshanijenga.
Eh.
Unaona Kanyari ni mtu wako sawa.
So wewe ni poa. Wewe unaona si vizuri Tash kwenda na watoto.
Hakuna watoto wanaenda na wao.
Eh?
Hakuna.
Na unajua asha sign Betty BAYO akikufa alikuwa amesign hao watoto wako under Tash. So hiyo ni sheria.
Wachukue ploti wachane na watoto.
Eh?
Kama ni ploti anataka achukue, lakini watoto hapana.
Eh.
Hatupeani watoto.
So watoto lazima wakae kwa baba yao.
Wanarudi kwa Kanyari.
Ni wimbo gani unaweza kumbuka ya Betty BAYO yenye inakubambaga sana?
Na Betty BAYO. 11,000. Gaidari Gaidari gani o ona acha nikumbuke, si unajua mimi ni wazimu na sawimbi. Ni juice ya kura. Kuna wimbo wa Betty BAYO inasemaga 11,000.
Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ.
Rĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra ndio nĩguo njamu ĩkoragwo ĩnyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩta kĩa 11 hour 11 hour. Hata wewe uniimbishe, si wewe uko na 11 hour? Imba pia yako.
Yangu nitaimba lakini by the way, sasa kwa hivyo si poa wewe unaona hivyo.
Hata wewe uko na 11 hour. Juu hata mimi nitapata watoto, hata kama nitakufa nitaachia watoto watu wazimu wazimu.
Wewe unaweza achilia wako.
Mimi nakuwa like guy wa nani?
Waziende na wazikubalishia mtu mwingine ende na watoto wako.
Eh? Afanya nini? Eh?
Siare na kama mume divorce.
Ale kwa nini? Kwani tukiona alikuwa hapo?
Eh?
Kwani tukiona alikuwa hapo? Ai, hakuna kitu kama hizo.
Hata kuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Eh? We. So mazishi ni ya lini?
Thursday.
Thursday. Na candle lighting.
Sijajua, si wewe ndio uko na simu, mimi sina.
So mazishi ni Thursday. Sawa sawa.
Lakini nini?
Nini?
Naitwaje kwenda tunaenda kwa CCF Kiambu.
Eh.
Kiambu ndio tunaenda Memorial.
Ai, memory yake ni ya lini?
Kiambu.
Siku gani?
Hebu nitakwambia juu anazikwa Thursday. Hebu nita confirm. Nita confirm.
Sawa sawa.